Uchungu leo tunataka tujadili kitu kimoja kwa undani kidogo.
Mm.
Huenda watu wengi sana wanakipuuza, wanakichukulia poa, lakini ni miongoni mwa matatizo ambayo yamekuwa yakitafuna jamii yetu na baadaye kuleta athari nyingi hasi kwa watoto wetu na vizazi vyetu kwa sababu ya makosa madogo madogo.
Mm.
Lakini pia au tutakaowazungumza, tutaangalia namna ambavyo wamekuwa pia wakiathirika na hiki ambacho kimekuwa kikiwakumba. Leo tunazungumza kuhusu siri kubwa na tabia mpya ya wanawake wanapotoka kujifungua, ambao kwa kiasi kikubwa imekuwa ikiwazalishia wao tatizo la sonona, upweke.
Mm. Upweke ndio.
Sasa kama ambavyo tunafahamu, sonona ni hali ya wewe kuwa na mpweke.
Mm.
Yaani unakuwa stressed tu, unaweza kujikuta saa zingine huna sababu ila unalia.
Mm.
Ukikumbuka unahisi kuonewa, unahisi kukataliwa na mambo mengine kama haya. Sasa hii mchungu kwa hivi karibuni inaonekana kuendelea kukua kwa kasi, hasa kwa wanawake ambao wametoka kujifungua.
Mm.
Tatizo hili limekuwa na sababu nyingi,
Ndio.
lakini miongoni mwa hizo sababu ni mzazi mwenza, wale waliokuzunguka kutokuwa accountable. Ngoja nikusimulie.
Mm.
Miaka ya nyuma tulikuwa tunaona mtu akitoka kujifungua namna ambavyo ukaribu unakuwa mkubwa.
Mm.
Yaani watu wanashindana kwa kupikia mamtori na mambo mengine kama hayo.
Mm. Mm.
Yule mwenza wako namna ambavyo anakuchukulia. Unajua mchungu watu wakitoka kujifungua, yule mtu anakuwa kwanza ana picha na kumbukumbu za mambo ya ajabu ya kutisha.
Mm.
Kwa kuna kama kadishi kuyumba hivi, kwa sababu mwenzako amepitia maumivu ya ajabu.
Mm. Mm. Mm.
Nakwambia ukweli, nakwambia ukweli.
Wewe ushawahi kujifungua?
Mimi sijawahi kujifungua, ila rafiki yangu mmoja na najua mimi na nikiongea kitu ambacho nimeki experience kwake.
Eh. Mm. Mm.
Kwa kuna kubadilika kwa tabia, unabadilika kimajukumu.
Yes. Mm.
Yaani kuna mtu ambaye analia na ujue analia anaumwa nini, lakini unatakiwa ujue.
Mm.
Yaani unatakiwa uelewe anaumwa tumbo bila yeye mwenyewe kusema kwa sababu haongei.
Mm.
Lakini wakati huo unatakiwa kuwa accountable kwamba wewe ni mama wa familia, ulinde furaha ya baba, na upo kwenye kipindi ambacho wakati mwingine huwezi kumpa furaha ile ambayo anahitaji kwa sababu wewe pia umehamisha moyo wako umegawanyika.
Mama familia, yes. Mm. Mm. Mapenzi, yeah.
Si unanielewa?
Mm.
Sasa wanawake wengi wamekuwa wakipitia changamoto kubwa na wengine imekuwa ikiwasababishia depression. Na kwa bahati mbaya, kwa sababu jamii yetu tujazoea kuzungumza sana matatizo yetu kwa uwazi, wengi wamekuwa wakifanana.
Mm.
Sasa miongoni mwa athari ambazo wazazi au baada ya uzazi wanawake wengi wamekuwa wakizipata ni ndoa nyingi kuvunjika kutokana na kutokuwa na maelewano.
Mm. Mm.
Yaani wewe unaweza kudhani mwenzako amepata kiburi, kumbe mwenzako akili yaani kuna namna anahisi anahitaji upendo zaidi kwa sababu ya yale aliyokutana nayo.
Kuliko ule wa mwanzo. Mm. Mm.
Lakini sasa na wewe pia unaweza kukuta baba naye upendo umehamishia kwa mtoto zaidi uliyemuona labda hukupata mtoto kwa muda mrefu na vitu vingine kama hivyo.
Mm. Mm.
Kwa sasa ile migongano, kutokuelewana, kudhoofika kwa mawasiliano na mabadiliko ya kitabia ya mama, wanaume wengi wamekuwa wakishindwa kuelewa hivi ni nini kinachoendelea.
Mm. Ah, kwa hiyo ngoja kwanza.
Umenielewa? Kuna
Ngoja kwanza. Kuna kitu unanifundisha. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kabla kwenye mahusiano au kwenye ndoa, si ndio? Kwenye kipindi labda cha ujauzito, baada ya kujifungua, kuna mabadiliko ambayo huwa yanatokea makubwa, ambayo sasa mabadiliko inahitajika hata mwanaume nayo uweze kujua saikolojia ya mwanamke.
makubwa sana ujue kwamba huyu sasa hivi dishi lake haliwezi kuwa kama mwanzo.
Mm. Mm.
Yaani kuna channel hazisomi.
Mm. Hazisomi.
Yaani kuna uelekeo upo. Aha, au yaani mwenzako hayupo. Yule mpenzi wako mwenye ayakudeka, ayakutaka mkimbizane, sasa hivi anaanza kunyonyesha mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Kwa unaweza ukaona huyu mbona amekuaje? Ujue ana mabadiliko makubwa, kwanza ya kihisia, pili ya kimaumbile.
Mm. Mm.
Hawezi kuwa kama yule.
Kama alivyo, kama ulivyomzoea.
Yeye mwenyewe akikaa akijiangalia anasema
Mm. Mm.
huyu mchungu ndio maana kanijibu hivi, atakuwa anipendi kwa sababu ya hivi nilivyo.
Itakuwa kumbe maskini.
Sasa kwa bahati mbaya hawezi kusema.
Mm.
Kumbe mchungu anawaza zake michongo.
Mm. Mm.
Anawaza zake huyu mtoto baada ya miaka 3 anatakiwa kwenda nursery.
Kwenda naso, yes.
Kwa hiyo baba anakuwa pengine hana dhamira hiyo mbaya.
Mm.
Hana hicho kibaya anachokifikiri.
Mm.
Lakini ndo hii sasa mawasiliano yanapokuwa hafifu na hiyo accountability, yani we baba kujua majukumu yako kwamba sasa yuko kwenye ujauzito, natakiwa kufanya nini, nadili na kisa, nadili na kisa mjamzito, yani vitu tofauti.
Hafifu. Mm. Mm. Uwajibikaji. Mm. Nifanyeje? Mm. Au nadili na kisa mwenye mtoto sasa hivi. Mm.
Yani unadili na kisa au unadili
Mm. Kisa mwenye ujauzito ana tabia tofauti, kisa mwenye mtoto ana tabia tofauti.
mwenye mtoto.
Kwa hapo cha msingi uweze kwenda na kisa vizuri, lazima uhakikishe kwamba
Lazima ujue, lazima ukumbuke kwamba mwenzako ameenda kwenye mzani wa kufa au kuishi.
mm, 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 mm,
Nilete duniani uhai kwa kufa mimi au sisi, unaelewa. Kwa hiyo mtu kapitia kwenye situation ngumu ambayo wewe baba kwanza unatakiwa kujua wajibu wako kwamba huyu kihisia yeye aliyopitia, usifikie akirudi tu nyumbani ile mmempa maua kasahau.
mm, mm, hapana.
Anahitaji kupona. Mtaalamu mmoja wa afya alikuwa anaeleza namna ambavyo inamchukua mama aliyejifungua muda mrefu kupona. Ile kupumzika sio tu kwa sababu ya hali ya kimaumbile na maumivu, lakini kuna kupona kihisia.
Kupona, yes. Hisia, yes. Mm.
Kusahau kile ambacho alikutana nacho, leba, yale machungu ambayo maumivu aliyoyapata.
Leba, machungu.
Na unajua huyo hapo wakati mwingine sio ndio mwisho, akili yake inawaza hivi, hivi natakiwa kumbe kuzaa tena mtoto mwingine, hivi natakiwa tena kwenda kama vile
Mm. Mm. Ndo safari ya watoto 7. Mm.
Sasa haya maswali mengi yanakuwa yanaendelea kubaki kichwani mwake. Kila anajiuliza, natakiwa kuendelea kuzaa mtoto kwa huyu mchungu. Mbona mchungu mwenyewe kama, mbona kama anakuwa na kama nyingi.
Mbona amebadilika? Mm. Mm.
Sasa kwenye changamoto yoyote huwa kuna namna ya kudili nayo, lakini nikupe tu evidence. Utafiti unaonesha, tafiti za ndani na za kimataifa zinaonesha kuwa kati ya 10% hadi 20% ya wanawake hupata sonona ya uzazi. Ripoti mbalimbali za afya nchini pia zimekuwa zikionyesha ongezeko la wagonjwa wanaoripoti dalili za msongo wa mawazo baada ya kujifungua watoto, huku wataalamu wa afya wakisisitiza kuwa idadi halisi inaweza kuwa kubwa zaidi kwa sababu wanawake wengi hawafiki kwenye vituo vya afya kupata ushauri.
Mm. Mm.
Lakini nikwambie tu, taarifa za kijamii zimewahi kuhusisha visa kadhaa vya wanawake kuwadhuru watoto wao kutokana na msukumo wa ugonjwa huo au tatizo hilo la sonona pasipo wao kujitambua. Kwa hiyo
Safi sana bana, tunaye hapa Madam Sophie Selemani, yeye ni mkunga, sawa.
Ndiyo.
Tupige naye story kidogo kuhusiana na hili ambalo kisa umekuwa ukilielezea juu ya sonona baada ya kina mama kujifungua. Habari za asubuhi, Madam Sofia.
Salama kaka Lupokela, habari za hapo studio?
Sisi tuko vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu, tuko sawa bin sawia. Karibu sana na asante kwa kuungana nasi mubashara. Tunatamani kusikia mkiwa kama wataalamu wenzetu mko upande huo, hasa kwa wakina mama, tulikuwa tunatamani kufahamu kuhusiana na swala hili ambalo limekuwa likiwakuta baadhi yao, sonona hii kwa wakina mama baada ya kujifungua, ikoje hasa hili swala?
Hili swala ni sonona baada ya, yani sonona ndani ya kipindi cha uzazi ambayo tunaita postpartum depression ni changamoto ambayo ipo na mara nyingi huwakuta akina mama, hasa akina mama ambao ni mara ya kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Changamoto kubwa inakuwa hapo, ni mama mara ya kwanza ndo kwanza anaingia kuwa mama, kwa hiyo bado hajapata ule uzoefu wa kutosha namna ya kulea mtoto, kila kitu kwake anakiona ni kigeni.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kama asipopata watu wanaomuelewa na kujua kipindi ambacho anakipitia, basi hii inakuwa ni rahisi yeye kwenda kwenye hiyo sonona au postpartum depression.
Mm. Na pengine sababu inakuwa ni nini labda mpaka mtu anaingia huko? Ni hiyo tu ya kwanza au situation anazopitia? Shida nini hasa hapo?
Sababu ni nyingi, ni nyingi.
Mhm.
Kuna sababu za kimahusiano, lakini kuna sababu za kimazingira na Pia sababu za experience ambayo ameipata wakati katika harakati za kupata huyo mtoto, yani katika harakati za kujifungua.
Mm. Mm.
Kuna wengine wanapata experience mbaya ambayo labda waliomhudumia hawakumhudumia the way ambavyo yeye alikuwa ana wish kuhudumiwa.
Mm.
Yani ile expectation yake ambayo alienda nayo kwenye kituo cha kutolea huduma na namna ambavyo amepokelewa na kuhudumiwa na mpaka kupata mtoto inakuwa tofauti, yani expectations na reality inakuwa ni tofauti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia inaweza ikaendelea kumtesa kimawazo na mwisho wa siku akaenda kwenye hiyo sonona. Lakini pia masuala ya mahusiano pia,
Mm.
mara nyingi na mimi huwa nawashauri wateja wangu kipindi hiki ambacho mama anakuwa ni mjamzito, hasa yule ambaye ni mimba yake ya kwanza, vitu vingi anakuwa hajui.
Mm.
Lakini pia mama anapokuwa mjamzito mabadiliko ni makubwa sana, yani ile mabadiliko ya hormones na mabadiliko ya mwili, kunenepa, kufanyaje, yani mabadiliko ni totally ni makubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo usipomuelewa ambao ni mwanafamilia au mwenza, asipomuelewa inaweza ikawa ni changamoto kwa huyu mama.
Kweli. Mm. Ndio. Ni kweli.
Yaani mwingine ataona kama anajifanyisha, mwingine ataona kama mbona anadeka sana, mbona, kumbe ni mabadiliko ya hormones na mwili kwa ujumla.
Mm.
Kwa hiyo mahusiano hapo mara nyingi huwa anayumba,
Okay. Mm.
lakini pia mama akishajifungua anatamani uwepo wa baba karibu, kwa maana kuna vitu vingi sana vya kumsaidia.
Ndio.
Kuna kumsaidia kubembeleza mtoto usiku. Mwingine kama amefanyiwa operation anatamani muda mwingi, yani asaidiwe mtoto mara nyingi kwa sababu ya yale maumivu anayopitia na kadhalika.
Mm. Mm.
Sasa unakuta hapati mtu yule baba. Mara nyingi wa baba, mama akishajifungua unakuta hashindi nyumbani, anapata paternity leave, ile likizo ya uzazi, lakini anarudi saa 4 usiku, saa 6. Kwa hiyo pia inamuumiza mama kuona kwamba amebaki kwenye malezi peke yake. Alikuwa anahangaika na tumbo peke yake miezi 9, na hata amepata mtoto bado hana mtu wa kumsaidia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mama unakuta anawaza sana.
Mm. Kweli.
Lakini pia kingine ni kwamba hao akina mama wengi wanakuwa hawapati elimu ya maandalizi kisaikolojia, kumwandaa kuwa mama kisaikolojia.
Mm. Mm.
Ndiyo amepata ujauzito, lakini ule ujauzito mwisho wa siku utakuwa matokeo yake ni mtoto.
Mm.
Je, ni vitu gani akiviona aone ni kawaida, ni vitu gani akiona aone kwamba ni vya tofauti? Kwa hiyo kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha mama anakuja kupata hiyo sonona ndani ya kipindi cha uzazi.
Mm. Okay. Sawa sawa. Mhm.
Yes, sasa kwa mwanaume ambaye sasa mke wake amejifungua, vitu gani vya msingi vya kuzingatia sasa ili mwisho wa siku sasa saikolojia ya huyu dada au mama ambaye amejifungua ili aweze kuishi naye vizuri?
Ni kuwa naye karibu, kumtia moyo, kwa sababu anaanza safari, yani ametoka kwenye safari ya miezi 9, 10, anaanza tena safari nyingine ambayo inaweza hiyo wanasema malezi ni lifetime, yani malezi hayaishi. Lakini katika kipindi hiki mama anatakiwa, baba anatakiwa kuwa karibu na mama, yani kumsaidia hata kama yeye hanyonyeshi, lakini anaweza kuwa mchango mkubwa wa kumfanya mama afanikiwe kwenye kunyonyesha, wa kumfanya mama afanikiwe kwenye malezi kipindi cha mtoto akiwa bado ni mdogo mchanga na hata mpaka atakapokuwa. Kwa hiyo baba ana jukumu kubwa sana la kumfanya huyu mama awe comfortable, aweze kuwa vizuri, aweze kupata mawazo ambayo ni positive ili asiweze kuishia kule kwenye depression. Kwa hiyo akina baba wakitimiza wajibu wao vizuri, akawa karibu na huyu mama, akaweza kumsaidia.
Okay. Mm.
Mara nyingi unakuta mwingine mama akikaribia miezi 7, 8 anaambiwa aende kwao kujifungulia kwao. Kwa nini akajifungulie kwao?
Anakwambia bwana nenda kwenu. Unasema? Kwa nini?
Kwa nini akajifungulie kwao
Mm.
wakati nyinyi wawili ndio mmetafuta huyo mtoto? Kwa hiyo huyu mama anatamani umsupport.
Mm.
Ameenda hospitali, nenda kalale naye kama iko sehemu ambayo inafaa wewe kulala pale.
Mm.
Shiriki mwanzo mwisho, wakati kwenye ile process ya anakaribia kujifungua mpaka anajifungua, lakini akirudi nyumbani msaidie kumpikia chakula, msaidie kubembeleza mtoto usiku, msaidie kufua, msaidie, yani ukiweza kushiriki katika ile mchakato mzima wa yeye kuanzia kupata ujauzito kwenda mpaka kujifungua, lakini katika malezi haya ya kipindi hiki cha mwanzo, hii miezi mitatu ya mwanzo, akina mama wanapitiaga changamoto sana, yani halali, hapati muda wa kupumzika, lakini wewe ukiwepo wakati ule unakuwepo ukamsaidia, hii inampa mama mawazo chanya juu yako, lakini pia na kuona kwamba uzazi ni kitu chepesi kwa sababu kuna mtu ambaye anamsapoti.
Sawa sawa. Kwa kuhitimisha sasa, hiyo ulizungumza kwa upande wa kina baba. Nini kifanyike kuiondoa hii pia kwa uchache sana?
Cha kufanya kwanza, wahudumu, nianze na wahudumu wa afya au wataalamu wa afya. Tunatakiwa kuwapa elimu hawa wazazi watarajiwa, kwa maana ya wote, baba na mama. Kila mtu ajue nafasi yake, lakini pia ajue changamoto ambazo anaweza akazipitia akiwa kama mzazi. Kwa kuna vitu ambavyo anatakiwa kuvijua kwamba mtoto akilia sana kipindi hiki, labda mtoto ana gesi, mtoto ana njaa, mtoto ana nini, ili mama asione kwamba ni kitu kigeni, pia asione kama ni kero mtoto kulia. Mtoto kulia pia ni mojawapo ya lugha ambayo mtoto anaiwakilisha ili aweze kusaidiwa kitu fulani. Kwa hiyo elimu ya maandalizi ya namna ya kuwa wazazi wazuri na vitu ambavyo vinaweza kutokea ndani ya kipindi hiki cha uzazi. Lakini pia kwa upande wa wanandoa, kuwa karibu na wake zao, na jamii, upande wa jamii kwamba waelewe kwamba mama anapokuwa mjamzito na hata anapojifungua, haya ni mabadiliko makubwa sana ya kimwili, ya kifikra, ya ki hormones na kadhalika. Kwa hiyo lazima wamuelewe mama anataka nini, asaidiwe nini na awe katika hali gani ambayo itaweza kumweka awe vizuri kifikra, kiakili na kadhalika.
Asante, tukushukuru sana Madam Sofia.
Asante sana.
Haya bwana Kisa, bila shaka sasa umepata elimu kuhusiana na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza.
Kwa ukubwa.
Tumeongezea Jomba, ulikuwa unakosea sana.
Hapa nilikuwa nakosea sana.
Mbona sasa alivyojifunza?
Unakosea nini? Kwanza uichukue hii. Wakina baba tuwe karibu na wake zetu. Hii kwa sisi ambao tumeoa, lakini kwa wale wenzangu na mimi zile za wapenzi, muwe karibu na wapenzi wenu ili kuondosha sonona kwa ambao wako wametoka kujifungua. Lakini pia tuache ile tabia kuangalia wewe mzee mwenzangu, kwa sababu wote tunajua kina baba sisi, kajifungulie kwenu, ile na nyewe sio nzuri. Nyinyi mlishiriki wote na nini, afu leo unamwacha mzee unamwambia kajifungulie kwao huko, aende wapi sijui kijijini ngapi ngapi huko wapi, Mpimbwe kwa huyu kinantira huko, unamfanya mtu anakaa na stress kufikiria wewe huko nini.
Mpimbwe. Anawaza hapa Kinyantila yani
Kwa hiyo tuichukue na yenyewe ni muhimu sana. Au kisa unataka kuniongezea?
Mimi siongezi, hii ni na nusu ya Harmonize aliyewahi kuimba moja kati ya miandiko bora kabisa. Hii hapa tunaondoka naye kwenye lenzi.